The 21st of November 2025 before High Court number 2.
Na huku zoezi la kuwasajili makurutu watakaojiunga na Jeshi la Ulinzi la KDF likianza leo kote nchini, wananchi wameombwa kuwa macho ili kuepuka kutapeliwa kwa kutoa pesa ili kupata nafasi hizo. Serikali kupitia Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya imesema yeyote atakayepatikana akijaribu kuingilia shughuli hiyo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Mwanahabari wetu Herman Kamariki aliyezuru uwanja wa Nyayo ambako zoezi hilo linaendelea na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Asante sana na kujia moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Nyayo hapa ambapo wale ambao wanataka kuwakilisha Kenya kuwa maafisa wa KDF wanaanza kuchujwa hii leo hadi tarehe 25. Na leo nimebahatika kuwa na mmoja wale ambao wanasimamia shughuli hii yote hapa katika uwanja wa Nyayo, anafahamika kama Lieutenant Migai, na atatuarifu majina yake kamili ni yepi, na kisha tuambie haya mambo yamekuwa namna gani. Jina lako tu na afisa, alafu tuambie kazi nzima inaendelea namna gani na vijana wamejitokeza vipi na mnaangalia nini haswa?
Asante sana Herman na mwenzako Lagat. Jina ni Luteni Kanali Richard Migai. Siku ya leo unavyojua, ilivyotangazwa kwenye gazeti, tunakuja uwanja huu wa Nyayo Stadium kuchukua Wakenya wanayo na nia ya kujiunga na Kenya Defence Forces. Na shughuli ilianza leo kote nchini tarehe 13, siku ya Jumatatu, na itaendelea mpaka tutakapofika tarehe 25 Ijumaa ijayo, na inafanyika kote nchini, na tunakuja kuchukua wale ambao wamehitimu. Kwa mfano, kuna ile imewekwa umri katika GD recruits. Wale tunachukua ni wale wako katikati ya umri wa miaka 18 na miaka 26, na iwe hawajafika 26 years, kusema ya kwamba mtu yoyote ambayo amezaliwa nyuma ya 1999 Oktoba kurudi nyuma, huyo mtu katika ile imepeanwa amepita. Na kuna pia tunaangalia pia uzani, ambayo kwa wanadada wako na uzani inafaa wakuwe kilo 50 na wanaume inafaa wako na kilo 54.5. Na pia tunaangalia pia masomo ambayo kwa elimu ya AC Secondary Education wawe na alama ya D plain, D wastani kuendelea. Lakini wale ambayo wako na grade ya B plain, B wastani kuendelea juu, hao wako nafasi, ingefaa wawe wamejiandikisha kwa portal. Hao watajiunga na kategori nyingine ambayo ni General Service Officers.
Asante sana. Nikiangalia labda turnout, mambo ya watoto wa kike na watoto wa kiume kwa umbali naona ni kama watoto wa kike ni wachache sana. Labda hilo ndo nimethibitisha pia, na labda kwa maoni yako huenda sababu ni zipi?
Wakenya wote walipewa nafasi ya kujaribu bahati yao. Tunachukua Wakenya wote bora wame miss criteria set, na wanadada pia wako, na siku ya leo pia tutachukua KDF inaangalia ile government policy ya gender policy ambayo wote wadada na wanaume wote wanachukuliwa kufanya kazi katika Kenya Defence Forces.
Na labda kwa sasa vijana, kulingana na masuala yao ya kuonekana na nidhamu yao, jinsi walivyokuja wamejitokeza kwa wingi, mnahisi kuna kipi ambacho kimebadilika leo?
Mwaka huu vijana wamefanya vizuri sana, wako na nidhamu. Tuliweza pale kabla tuanze huu zoezi hili, tuliwasomea yale mikakati ambayo inafaa wafuate na walifuata,